Huyu mtu ako na watoto wawili US that he's not taking care of, watoto wake personal, biological. So na ndio mtajaribu kuniambia Wakenya ni nini mmekunywa, kwa sababu tunapost hizi ukweli mnatutukana.
We, mambo inaendelea na kuchemka wa Kenya. Huyo mzungu after kukatalia watoto wa Kanyari bado watu wanaendelea na kuongea. Hapa kuna timu mbili, kuna timu Kanyari apewe watoto na kuna timu Tash akae na watoto kwa sababu Kanyari ako na tabia mbaya. Sasa ndio unaona Wakenya wana share opinion zao. Hebu tusikilize Mkenya Amerika hapa.
Hata sasa naambiwa sijui ati brand yangu karibu iangushwe kwa sababu ya kuongea ukweli. So you cannot take care of your own personal kids, lakini you can take care of your step kids.
We, tafakari ya babu. Hapo ndio unasikianga mtu akikwambia tafakari ya babu. Eish.
Is this the reason why Ruto is in power? Kwa sababu ya the same reasoning capacity? No, no, no. Tuseme tu kweli. So someone cannot take care of their biological kids, but all of a sudden they can take care of their step kids.
Na ujue huyu mtu ako na watoto wawili wake biological na ako na kesi huko USA. Eish, huyu jamaa sijui huyu jamaa ni pesa anataka ama anataka kuua hawa watoto. What is this man up to? Unaweza katalia aje watoto wenye si wako unakataa na wao? Ai.
How? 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 Hata kama na unajua ni step mothers, single mothers wengi ndio wanatetea ujamaa. Na unajua uko single mother kwa sababu kuna deadbeat fulani alikataa, alikuruka mimba. Sasa huyu hachungi watoto wake, lakini ako in a position kuchunga watoto wa wenyewe. Make it make sense tafadhali. Woi, tafadhali make it make sense. It doesn't. Hata kidogo. Alafu unasikia Kanyari, the actual father of these kids, has been the one paying school fees. Na hizo vitu zingi tulionyeshwa.
Ama huyu mubaba alikuwa ameshikia akina Betty Kamote. Juu sasa yani I can imagine vile Kanyari alikuwa analipa school fees. Mpaka Betty anamwambia hizo zingine nitumie kwa simu. Betty analipa nyumba, ananunua chakula. Ai, kwani huyu jamaa alikuwa deadbeat aje? Kwani huyu jamaa, eish, huyu jamaa alinyonya Betty. Alimunyonya akaisha kabisa. Ei.
Unajua, if you are for the kids, by the way, you would advocate for the right thing. The right thing ni Kanyari was willing and is able to take care of his kids, kuwapeleka international school. Umse tunasikia ana nini? Truck driver, mara sijui oh, hiyo pesa alikuwa anataka kopa sijui anunue truck. Alafu tena tuongeze story ya Sky. Sky is a young lady. Mtamuweka Sky na baba sio wake.
Si hapo itabidi amegeuzwa kuwa bibi sasa. Si Sky mtapata akiwa bibi ya huyo mzungu, kwani ni siri? Ai.
How dangerous is that?
Very dangerous in fact.
Alafu mseme tumeingilia chai na tukiongea
Imagine hawataki tukiongea ukweli.
kweli inauma, kweli inauma. In your mind unaweza chukua mtoto wako msichana mdogo 13 years old upatie mtu sio baba yake. Ni
Hebu niwasomee comments tuone vile watu wanareactia Mkenya wa Amerika. Thanks for telling the truth. I'm a neighbor to his mom, but after the death news broke. Ile sherehe wacha tu ninyamaze. Mbona Kanyari anaendea watoto wana spend time alafu anawarudisha?
Mademu wa fala ndio wana support Tash. If it is not taking care of his kids in USA, his license will be revoked. He do help his children. US pia mtu anaweza hepa child support. So in America you can choose not to take care of your kids with child support. Are you people serious? Huyo jamaa chungeni asije akaua hao watoto wa Kanyari. Big question. So Chiwawa will be asking for child support from Kanyari. School fees pia atakuwa anasema tuma kwa hii namba. You are talking reality, but baba yake pia haendei watoto. Hapa tunapea Tash property na young girl that Sky wakule sherehe, baadaye ampatie mimba to complete the mission. A man fighting another man, huyo ni mwanaume, mwanamke. Ukinguza Tash umeguza mashingo manogo. I think Tash and the kids already have a relationship. Their mom just died. Hata one month haijaisha. Probably they are trying to heal. Eventually the guy will go back to work na watoto watarudi shule. If angeamka immediately after burial, simngesema alikuwa anajifanya na hapendi watoto wake. Ka life insurance kalikuwepo? Hawapendi ukweli yake. Honestly, how does someone take care of another person child, yet he or she doesn't take care of his? Aje sasa, someone also make me understand. How do we know he doesn't take care? Sitetei mtu mimi. Aha, wanawake wameweka emotion kumtetea, so sad. Na vile madem walikuwa wamemsifu ako kachiwawa, oh Tash, oh Tash. Si Tash aondokee tu hii story, mimi siwezani na pressure. Umeongea kama wazee 10. Danger ahead, but hawaoni hivyo. Tash alikuwa amewekwa na Betty. If Chiwawa was a person, ladies na nyinyi tulisema hakuna kuweka mifugo ndio uitanishwe na mtu. Nonsense. Kanyari arudishiwe watoi wake, period. In your support, endelea kusema ukweli. Ile uongo hii familia imeongea, hata waseme Tash ako na watoto 20, we will support him. Wewe umeona hao watoto? Emotional Battalion wamejaa hapa after kutusi mama ya Betty. The only man mwenye ako na akili timamu ndio huyu ameongea. Tash akiwarudishia rurasho atarudishiwa, in case aseme hataki kurudishiwa kutaenda aje? Pesa ya matanga na once finished kuacha niwache kwa mataa. Si bora ana take care ama unataka kumchungia? True, hapo kuna vile Kanyari apewe watoto wake. Mnafanana na yeye. My opinion, yeye na pia Baba Real are not in the best opinion to take care of the kids morally.
Real dad may have funds, but his behavior is not the best environment for watoi. So guys, Team Tash, Team Kanyari, tupatane kwa comments.